Hello guys, it's me again. Leo nataka kuambia mtu mwenye amefika mwisho. Kuna Mungu ambaye anainua. Kuna Mungu ambaye huangalia watu wake. Nataka kuongea about mtu yote anaweza kuwa ako na mgonjwa nyumbani na hawako, yani hawako well up. Nataka kupeana hii story, ni story yangu about my life, vile nilikaa na my mom akiwa mgonjwa. Ilikuwa 2017, ilikuwa mwezi wa Januari. Sasa mamangu alikuwa anatupigia simu anatuambia hasikii vizuri, anakula kitu anatapika, anakuwa na hii kitu ina nini wake up. Yaani akikula chakula ikifika kwa tumbo anatapika yote. So mi nilikuwa tunamtumia pesa, tunamwambia aende hospitali. Sasa unajua ukiwa na mgonjwa mzazi, kwa especially mzazi wa mama akiwa mgonjwa, yani unakaa yani unamuuliza, "How do you feel, how do you feel?" every day. So one day nikapigiwa simu na my auntie, akaniambia, "By the way, Njeri, your mom amezidiwa kabisa na tumempeleka hosi, tumempeleka Embu General na ameenda amelazwa huko." Sasa nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, na unajua kazi ya nyumba kuna ile rule, huwezi sema ati unaacha kazi ama unaambia mtu kesho mamangu juu ni mgonjwa nitaenda nyumbani. Okay, si tumelelewa na maisha ya shida sana, na Mungu atusaidie kabisa. Tumelelewa na ile maisha, yani ni kung'ang'ana, kukula ni bahati, yani lazima uwork, hiyo ni hard, ndio upate chakula kuwekea kwa meza ndio ukule. My life tangu nikuwe mtoto, mimi sijai enjoy maisha. Hata sasa hivi niseme sijai enjoy, but nitakuja kuenjoy baadaye. Juu najua Mungu ambaye anabariki bado ati anatusahau ama hatuoni. I remember that day my aunt alinipigia simu akaniambia, "Your mom ako hospitali." Nikamwambia ni sawa, akalazwa Embu General juu ilikuwa within in my home. So that day nikaomba nikakuja nikaambia mwenye alikuwa ameniajiri, my mom ako hosi na amelazwa, so itabidi mimi niache kazi niende home. Huyu mama alikuwa mzuri and I salute her very well. Alikuwa yani tulikuwa tunakaa, yani alikuwa amenichukua kama dada yake, alikuwa amenichukua kama yani hakuwa amenichukua kama mfanyikazi. So nikakuja tukaagana, akaniambia sasa utaenda kumuona uone vile iko. Nikirudi nyumbani, nikienda pale nyumbani, nilikuwa naenda tu nikijua is a nini normal sick, sasa ati nitaenda nimuone alafu nirudi job. But wakati nilipoenda pale, nikaenda hospitali, nikaenda nikaangalia mamangu, akaniambia hana ubaya, lakini ile ugonjwa ako naye anajaribu kufanyiwa vipimo zote, ugonjwa haipatikani na usiku halali. Okay guys, huku leo kuna joto, joto yenye iko huku ni mingi sana, ndio unaona na sweat sweater. Okay, so nikakuja sasa nikamwambia ni sawa, it is okay. Mimi nikarudi home, nikamwacha hospitali, nikarudi nyumbani juu nyumbani kulikuwa na watoto wetu, our siblings walikuwa shule. Nilikuwa na sister na brother walikuwa form four that time, na nilikuwa na mwingine last born wetu alikuwa class 6. So nataka kuongea about the hard life kukuwa na mgonjwa na hamna pesa. Hiyo time I remember ile tu pesa nilikuwa na nato. Sasa unajua pale nyumbani si ati mamangu alikuwa na kazi, ilikuwa kazi ni ya kulima vibarua. Unaona amegonjeka, ataenda kibarua. So zile pesa nilikuwa nazo zote nikakuja sasa nikuspend pale nyumbani. Mamangu akakuja akareleasiwa kutoka hospitali, nikaenda nikamchukua nikampeleka home. Within 2 days, 3 days ndio huyo tena akaanza kuumwa kabisa. Alafu unajua ukiwa na mgonjwa huwezi mkalisha nyumbani, huwezi kaa na mtoto nyumbani na mtu nyumbani kama ako msick. Unfortunately my mom alikuwa ame separate na my dad. So my mom alikuwa kwao. Hii mambo yote ikifanyika, mom ako nyumbani kwao. Haya, sasa Na kwa hii nyumbani, si ati naongelelea watu wa nyumbani ni wabaya, ni wazuri sana na ni wambaya. I remember kwa hii mboma, my mama alijisacrifice kuwacha shule ndio brother zake wasome. And I'm sorry to say that. So, wakati yani, wacha niseme kuna watu wako well up. My uncle, my sister, yani my uncle, sister, wacha niseme sister ya mom, ati wako well up kabisa ndio walikuwa anamshikilia. My mom alikuwa twin. Alikuwa anamshikilia vile anaweza. Kama ni food, akikosa food anaenda anampatia mahindi, anampatia kila kitu kenye anaweza. But I remember one day, to cut the story short, I remember nilipigia mamangu akakuwa amelala sasa kabisa hospitali, bili ikakuwa juu sana. Nikaambia sasa, akaniambia yeye hataki kukaa hospitali na amelilisiwa. Nikakuja nikapigia one of my cousin, ni well up, ako na pesa. Nikamwambia fulani, aki naomba tu nipatie kiwango fulani ya pesa, ndio nitoe your aunt hospitali so that my mom now. Unajua kenye alinijibu? Mi sina pesa. Nikamwambia tafadhali tu nakuomba nisaidie tu nitoe my mom hospitali, amelilisiwa. Akaniambia hana pesa. Nikamwambia okay. Wacha niseme watu wanaweza ona ni kama naringa saizi because time yenye hiyo tulikuwa mpaka pesa ilikuwa ni shida kutoa my mom hospitali. I remember nilisema, unaona ile siku mamangu atakufa, hiyo ndio siku mtaanza kutoa pesa, kuchanga pesa ya matanga. Guess what guys? I remember my mom akiwa saidi alikuwa na nguvu. My mom alikuwa wale wa mama wale wa kusaidia, yani hakuwa na ile ama ile kinyongo, ni wale watu enyewe God anachukuanga wale watu wazuri, anambakisha wale wambaya. Juu kama mimi ningeulizwa, ningesema my mom waishi. My mom, I remember that my cousin mamake akiwa mgonjwa, my mom alijisacrifice every day, every day alikuwa anaenda kuangalia huyo my auntie. Na hata kama alipumzika alikufa njia ya kansa. Mungu amlaze mahali pema. My mom alijisacrifice. Lakini sikuwa nataka ati juu mamangu aliwasaidia na mimi akuja tukusaidia my mom juu ni mgonjwa. No. Ndio nasikianga tenda wema enda zako. Na ninajua wema wa my mom ndio nakulia saizi. Blessings za my mom ndio nakulia saizi. Sahii nasema mimi ni mbarikiwa. Wakati huo nilikuwa naomba mpaka fare ya kwenda kuona mamangu hospitali mimi sikuwa napewa. But kwa saizi unaweza ona mtu ako na guts za kunipigia simu ati Njeri tusaidie, Njeri kuko hivi na hivi. Lakini wakati mwenye nilikuwa naomba msaada mamangu akiwa mgonjwa, nobody alikuja kunisave. Tuling'ang'ana na mamangu, tukang'ang'ana until the last time. Wakati my mama alipass, I remember that day. Walikuja nyumbani. Nikakumbuka ile word nilisema, mnangoja mamangu akufe ndio mkuje. Na imagine walikuja. Nilikasirika, nikatoka home. Nikaenda. Because ya nini? Ya pain. Na hakuna kitu mbaya kupoteza mzazi, especially mama. Mama akiwa kwa hii dunia ama akiwa kwa boma, akuwe mlevi, akuwe kiwete, akuwe yani vile yako, lakini unamuona tu anatembea kwa mzima. Shukuru Mungu. Kama uko na mama pale nyumbani, shukuru Mungu. I lost my mom 2017 date 15. I lost my mom. But I thank God for this day. Na nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Kwa maana Mungu, yani wacha niseme mimi ni mbarikiwa. Na nataka kuongelesha kila mzazi yako kwa hii dunia. Usiwahi laani mtoto wako.
Hata wakati mtoto wako ako vibaya aje, juu mimi nilikuwanga mbaya, watu walikuwanga wananichukia, wanaona ni kama mimi sifai. But mamangu aliniachia baraka, na hiyo baraka ndio nakulia saa hizi. Guys, if you have a mother kwa boma, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Also me, I have my daughter. Najua hanipendi, but ni ile vitu nimempitishia. But sio kupenda kwangu, haikuwa kupenda kwangu. But najua siku moja atakuja kujua maana ya mzazi ni nini. Yeah, guys, when you go watch this video, please kindly give me your subscriber, ndio tuweze kucontinue kutiana moyo. And I'm going to give you a testimony ambaye mwenye amekufa moyo, ambaye anasikia amefika mwisho, there is God in heaven. Kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu hupanguza machozi. Usiangalie vile watu wanasema, usiangalie kwenye umetoka. Hapana, tegemea aliye mbinguni. Kwambia leo kuna joto, yani na sweat, hata niko kwa gari. Nimesema sitaki kuenda huko kwa ofisi leo, nikamwambia hata nibaki kwa gari. Tulikuwa tumetoka, so ndio unaona na sweat, yani kuna joto. Hii pesa inatoka mbali jameni. Thank you guys, have a nice day.